Na kwingineko, viongozi wa kike wamewarai wadau katika sekta ya usawa wa kijinsia kuongeza jitihada za kushirikisha zaidi wanawake katika maamuzi muhimu na nafasi za uongozi katika nyanja zote. Wakizungumza wakati wa kikao cha mpango wa wanawake kwenye uongozi katika Chuo Kikuu cha Nairobi, wanachama wa vuguvugu la Women Caucus walisema licha ya hatua zilizopigwa, wanawake bado wanakabiliwa na vizingiti vinavyowazuia kupata fursa za uongozi kwenye siasa, biashara, elimu na huduma kwa umma. Viongozi hao walihimiza mashirika ya serikali, washirika wa maendeleo, sekta ya binafsi na mashirika ya kiraia kushirikiana katika kukuza sera zinazotilia maanani usawa wa kijinsia, kuimarisha mipango ya uwekezaji na kuwakuza wanawake na wasichana.
You find that there is no ring-fencing of that. It is still very, very difficult because the environment sometimes is not so conducive. So there needs to be much, much more to be done so that women feel they are at the same level with the men, so that they don't feel intimidated.
Anybody can do it. Doesn't matter whether you're a woman or whether you're a man, so long as you're focused on the task ahead of you. So we should not look at it like, oh, these positions we should give them to men and this one we give to the women.